Na hii ndiyo maana halisi ya kuwa na ramani. Na ramani sio lazima uandae ramani moja. Kama una mipango ya kujenga nyumba zaidi ya moja kwenye kiwanja chako, basi ni vyema ukaziandaa zote. Just uziangalie tu na uzitazame namna ambavyo zitakazokuwa zikitazamika au zikionekana na mpangilio wake utakuwa vipi. Hii itakusaidia wewe kujua unaenda kutengeneza nini, kwa sababu unaweza ukajikuta umeandaa ramani ya kwanza kwa ramani nzuri imevutia, lakini ramani zingine ambazo utaendelea kuziweka pembeni zikaja zikavuruga muonekano wa ile ambayo umeitengeneza kwa ramani mwanzo. Kwa hiyo hii ni ushauri tu, na nikwambie tu kwamba katika mpangilio ni vile ambavyo unaitazama hapa kwenye kioo chako. Kiwanja kilichotumika kuandaa ramani hizi kina upana wa mita 21 na urefu wa mita 22, na majengo ni matatu of course. Jengo la kwanza ni jengo kuu ambalo lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master na vyumba viwili ni self self, hakuna single hapa kwenye hii nyumba kubwa. Kuna choo cha public, sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store. Na nyumba ya pili iko nyuma kabisa. Hizi ni apartment mbili katika jengo moja, na kila apartment ina sebule kubwa, jiko pamoja na chumba chake ambacho ni self. Hii imeapia mara mbili au imetokea mara mbili katika upande huo. Kwa hiyo hizi ni apartment mbili ambazo zimeunganika katika jengo moja. Lakini pia jengo la tatu ni hili ambalo liko upande wa kushoto. Hili lina vyumba viwili single single na choo cha public kwa ajili ya watu hawa wanaotumia vyumba ambavyo ni single, lakini pia kwa ajili ya wale ambao watakao kuja kutembea hapa kwenye hili jengo. Sikiliza kwa makini takwimu za haya majengo yote. Jengo la kwanza ambalo ni jengo kuu linatumia jumla ya tofali za blocks 2800 peke yake. Tofali za blocks ni 2800, lakini pia linatumia jumla ya bati 90 za futi 10 na mbao za kenchi ni 200 kamili. Sawa, jengo kubwa hilo. Jengo dogo linatumia jumla ya tofali 1000 za blocks, lakini pia bati 50 za futi 10 na mbao za kenchi ni 120. Jengo dogo kabisa linatumia jumla ya tofali 600 za blocks, lakini pia linatumia jumla ya bati za futi 10 25 na mbao za kenchi ni 70. Sawa, hii ni jumla ya details za majengo yote haya ambayo nimekuonesha hapa kwenye video hii hapa. Kumbuka ya kwamba ramani kama hizi zote huwa tunaandaa kulingana na mahitaji yako, lakini pia na kiwanja chako kinataka vipi, kwa maana ya ukubwa wake na namna ambavyo kimekaa. Sawa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kama utataka kuwa na ramani ya zaidi ya moja kwenye kiwanja chako au na mipango ya kujenga nyumba zaidi ya moja kwenye kiwanja chako, basi ukaandaa ramani ambayo itahusisha majengo yote hayo ambayo wewe umekuwa ukiyafikiria. Lakini wakati ambao utafanya utekelezaji, unaweza ukaanza na moja moja, ukaanza na kubwa au ukaanza na ndogo ukafuata kubwa, kwa sababu zote hizo zimewekwa kwa mujibu wa vipimo. Sawa, yani ni kwamba huwezi ukajenga moja ikazuia nyingine kujengeka, hapana. Zote zimewekwa kwa vipimo na zina space ya kutosha kuachana nafasi, kuhakikisha kwamba mtu atakaye kuwa anaishi kwenye jengo moja hawezi akakerwa au kwa namna moja au nyingine kunyimwa uhuru na jengo lingine ambalo limejengwa upande wa pili au upande mwingine. Kwa hiyo zote hizi zimetengenezwa kwa mujibu wa vipimo sahihi kabisa na kila kitu kimezingatiwa hapa. Sawa, nachoweza kusema ni kwamba usije ukaingia mkenge ukaandaa ramani moja baadaye ukatamani kujenga ramani zingine kwenye kiwanja chako. Hii itakuletea muonekano tofauti sometimes unaweza usipate kile ambacho unachokihitaji. Nikumbushe tu kwamba Makazi Mpanda tunapatikana mitandao yote ya kijamii. Hakikisha umetufollow huko ili tuweze kukupatia kile ambacho unakitaka kwa kuona ramani nyingi zaidi na maelekezo mengi yatatoka kusikia kuhakikisha kwamba unaelewa na kile ambacho kinakuwa ni dhumuni letu sisi kuweka video basi linakuwa limetimilizika vyema. Hii ni Makazi Mpanda. Endelea kuenjoy kutazama picha za muonekano ile jengo katika kila upande, na of course usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii. Ciao.
Bani! Bani!